Yesu ameliandaa leo kwa ajili yako. Liko jambo ambalo moja tu ambalo Yesu ameliandaa kwa ajili yako. Na wale ambao watakuwa tayari kupokea basi watapokea. Unaweza kuketi. Musician, ninawaomba sana msitoke hapa. Sawa? Sijui wimbo. Tusitoke hapa. Dakika chache tutafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe tena. Msalimie jirani yako, mwambie jirani, Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kukuona. Umependeza. Namshukuru sana Mungu kwa neema yake ya ajabu ambayo ametupatia siku ya leo, lakini mimi binafsi kunipa afya njema, lakini nafasi na kibali cha kuweza kusimama mbele ya watoto wake. Mungu wa mbinguni ambariki sana baba yangu ambaye amenipa nafasi ya kusimama kwa ajili ya kutangaza kile ambacho Mungu anataka kuweza kuzungumza na sisi leo. Mungu akubariki sana kwa wewe ambaye umeacha ratiba zako, umeacha vitu vyako vyote na umeweza kuja kanisani kuzungumza na Baba, kumfanyia Mungu ibada, kumwabudu Mungu wako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ninaitwa Frank Lusajo, ni mtoto wa hapa. Niko hapa na nitaendelea kuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neno ambalo natamani niweze kuliweka ndani ya moyo wako kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ambao ni neno ninaamini nitaka kutoa katika sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Na neno ambalo Yesu ameliandaa leo kwa ajili yako Jumapili ya leo, ili aweze kufanya kitu kwenye maisha yako. Akupe hekima, akupe maarifa, akupe ufahamu. Ni namna gani yeye aliyekuumba anataka jinsi gani uweze kuishi. Ni namna gani yeye aliyekuumba anataka jinsi gani uweze kufanya. Mimi ndio nimeanza na kuomba sana unisikilize kwa makini, kwa sababu usipolisikiliza mwanzoni hautanielewa baadaye. Somo la leo linasema nguvu ya jina la Yesu lisilozuiliwa na mipaka yoyote. Nguvu ya jina la Yesu, nguvu ya jina la Yesu lisilozuiliwa na aina yoyote ya mipaka kwenye maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Watu wengi sana wamekuwa wakisikia kwa habari ya nguvu ya jina la Yesu, ya kwamba jina la Yesu linaponya, jina la Yesu linauweza, jina la Yesu linafanya mambo makubwa, jina la Yesu linabadilisha watu, jina la Yesu linakomboa maisha ya watu, jina la Yesu linawafanya watu kuwa matajiri, jina la Yesu linawafanya watu kuwa na afya njema, lakini wao hawajawahi kuexperience vitu ambavyo wanavisikia kwa watu wengine. Kuna watu ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, lakini wamekuwa wakisikia shuhuda za watu wengine ya kwamba Yesu aliniponya na ajali. Anasikia kwa shuhuda za watu wengine ya kwamba Yesu alinipa mtoto. Anasikia shuhuda kwa watu wengine ya kwamba Yesu alinipa mume au alinipa mke. Anasikia shuhuda kwa watu wengine ya kwamba Yesu amenipa kazi, lakini yeye hajawahi kusikia au hajawahi kuona Yesu akitenda kwenye maisha yake. Na Yesu anaye, na Yesu amempokea. Na watu wengine wamekuwa wakitamani sana na kumwambia Mungu, kwa nini Mungu usinifanyie kile kitu ambacho yule mtumishi umemfanyia? Mbona amekushuhudia kwa habari ya umetenda, umefanya. Kwa nini mimi sioni hayo matendo ambayo unayafanya kwako? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Na cha kushangaza na cha ajabu, sisi ambao tumempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, matokeo makubwa ya kiroho na matokeo makubwa ya kimwili hayaonekani katika dunia hii, hayaonekani katika watu ambao hawajaokoka. Na ukiangalia maisha ya watu ambao hawajampokea Yesu uliye nayo, yanaweza kuwa ni bora sana kuliko wewe ambao umempokea Yesu uliye nayo. Shida iko wapi? Wapo watu wengi ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, lakini Yesu aliye nao hawana ufahamu wa jinsi gani ya kuweza kutembea na Yesu, hawana ufahamu wa jinsi gani ya kuweza kutumika na Yesu, hawajui jinsi gani ya kuweza kukaa na Yesu kwenye maisha yao, hawafahamu. Na cha ajabu cha kushangaza, sisi ambao tumempokea Yesu kuwa Yesu. Lakini wewe uliye naye Yesu, uliye naye hautaki kuonyesha matokeo yoyote yale katika maisha yako na maisha ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Najitahidi kwenda polepole alafu kwa haraka sana. Naomba nifungue kitabu cha Yohana ile sura ya 14. Nipate msomaji. Naomba some haraka. Kitabu cha Yohana ile sura ya 14 na tuanze na mstari wa 12.
Mstari wa 12 Biblia inasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, namna kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
13.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
14.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Mkinipenda, mtazishika amri zangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho Mungu aliamua kuwatofautisha watu wa mataifa na watu ambao ni watoto wake ni jina la Yesu au Yesu kwenye maisha yao. Hakuna mfanano yoyote yule kati ya mtu ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake na mtu ambaye hajampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Hawa ni watu wawili tofauti. Hakuna mfanano wa watu wa mabinti duniani kwa ambao wamepokea Yesu na ambao hawajampokea. Hao watu hawafanani. Watu ambao wamepokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao wana tiketi ambayo watu wengine hawana. Wana nafasi ambayo watu wengine hawana. Wana kibali ambacho watu wengine hawana. Na nafasi hiyo ni kwamba Yesu alikuwa anahubiri wanafunzi wake, alikuwa anazungumza na wanafunzi wake ya kwamba mkiniomba lolote kwa jina langu, lolote lile kwa jina langu, lolote lile kwa jina langu. Maana sisi ambao tumepokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, tuna nafasi ambayo watu wengine hawana. Nafasi tulionayo sisi ni kuomba lolote kwa jina la Yesu na tukapata yale tutakayoomba. Watumishi wa Mungu, utofauti kati ya wewe na mtu ambaye hajaokoka, wewe umepewa nafasi ya kuomba lolote kwa jina la Yesu, lolote lile duniani unalolitaka kwa jina la Yesu, Yesu akalifanya. Lakini sisi ambao tumepewa hiyo tiketi ya kuomba lolote kwa jina la Yesu ili tuitawale hii dunia katika maisha ya kiroho na kimwili, ndio sisi ambao wenye jina hilo hilo tunatawaliwa. Ndio sisi ambao wenye jina hilo hilo tunaishi maisha ya kuteseka. Ndio sisi ambao wenye jina hilo hilo tunahangaika, tunanyenyekea watu ambao Yesu hayupo ndani yao. Ndio sisi ambao tumekubali watu ambao hawajampokea Yesu kuchukua nafasi mbalimbali katika dunia hii, nafasi za uongozi. Ndio sisi ambao tumempokea Yesu, tumekubali. Ndio sisi ambao tumewacha watu ambao hawajampokea Yesu kufungua makampuni makubwa, kufanya vitu vikubwa ambavyo vitawasaidia watu wengine. Ndio sisi ambao tumewacha hao watu ambao sisi wenyewe ndio ambao tumepewa tiketi ya kuomba jambo lolote kwa jina la Yesu na tukapokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo lolote lile ambalo mtu yoyote atakapoamua kumuomba Yesu kwa jina lake akalikosa. Lakini sisi ambao tunaketi na Yesu, sisi ambao tuna miaka mingi kwenye wokovu, sisi ambao tuna muda mwingi tumemwelewa Yesu, matokeo ya maisha yetu ya kiroho na kimwili tunazidiwa na watu ambao hawajampokea Yesu. Na tunaona kawaida, na shetani amefanya huo ufahamu ili sisi tuone wa kawaida, tuone kawaida. Na kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu, tunasema Mungu amependa iwe hivi, Mungu amependa uteseke, Mungu amependa uhangaike, Mungu amependa ukose kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekuwa wakihitaji jina la Yesu kwenye maombi yao, lakini wanahitaji jina la Yesu kama anamtaja mtu fulani. Hakuna matokeo, hakuna nguvu, hawamaanishi kile ambacho wanahitaji, hawamaanishi kile ambacho wanahitaji. Hili jina hawana maana yoyote. Wanahitaji jina la Yesu kama Wanamtaja Ayubu, wanamtaja jina la Yesu kama wanavyotaja Zefania. Lakini katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa giza, wana ufahamu mkubwa sana kuliko sisi. Wanajua uwezo ulioko ndani ya jina, wanajua nguvu iliyopatikana kwenye jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kishetani, ulimwengu wa kipepo, wana ufahamu mkubwa sana ya kwamba jina la Yesu limebeba nini, jina la Yesu lina matokeo gani, jina la Yesu lina uwezo gani. Tumekuwa tukiokemea roho za kipepo ambazo zenyewe zina ufahamu mkubwa wa jina la Yesu kuliko sisi. Cha kushangaza sana, ni cha kushangaza. Tumekuwa tukikemea shetani na vitu vyake vyote, ambao yeye ana uwezo, anajua nguvu, anajua siri iliyoko ndani ya jina la Yesu. Ila sisi tuliopewa tiketi tumekubali kutawaliwa maisha ya kiroho na kimwili kwa watu ambao hawajampokea Yesu.